Wanafunzi wa shule ya msingi ya Sukwo eneo bunge la Saboti kaunti ya Trans-Nzoia wamelazimika kupewa likizo ya lazima kufuatia kuporomoka kwa vyoo shuleni. Vyoo hivyo 16 vimeripotiwa kuporomoka kutokana na mvua kubwa inayokunya eneo hilo. Sasa wazazi, walimu na viongozi wa eneo hilo wanatafuta mbinu wakihofia kuwa kujengwa upya kwa vyoo hivyo huenda kukachukua muda mrefu.
The ones that are still there, the few for the girls, have developed cracks, and we are worried. We are not sure that they will last.
Itaadhiri masomo ya wanafunzi wetu, kwa sababu tayari siku moja ikipita ni kama siku 1000 kwa mwanafunzi.
Sisi wazazi tumeamua ya kwamba kila mzazi atakuwa anatoa shilingi 450 kwa kila mzazi ili tuanzie vyoo milango miwili kwanza.